Now, the Independent Electoral and Boundaries Commission, that is IEBC, has cleared 11 candidates to face off in the April 5th by-election in Embakasi South constituency. Wiper Party leader Kalonzo Musyoka and his Ford Kenya counterpart called upon contestants to conduct peaceful election campaigns. The two leaders who are supporting Wiper Party candidate Julius Mawathe promised their ODM counterparts a bruising battle and expressed optimism of recapturing the seat.
Wiper Party leader Kalonzo Musyoka and Ford Kenya leader Moses Wetangula escorted Wiper candidate Julius Mawathe to get clearance from IEBC to participate in the Embakasi South by-election. Tuesday was the second and final day, with the electoral body giving a nod to 11 candidates to contest.
Been cleared, we've been given a certificate, so we are now officially candidates.
Endorsing his candidature because we've seen what he has done for the last 1 year.
Mawathe na Mutungi wako timu moja. Ya Sumra itatoka wapi?
Mimi nitaka na mnajua, najua hii maneno ya jini jini jini, si mnajua hiyo? Si mnajua hiyo? Wakisii mimi nakuja tufanye igo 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 usiku mchana mpaka tumalize kesi, ndio?
Embakasi South by-election promises to be a mouth-watering contest between ODM and Wiper, both affiliates of the National Super Alliance, NASA.
Nataka uchaguzi wa amani. Yes. Yule ambaye atakuja hapa amejihami na mawe au na rungu au na fujo, hana lake. Na sisi pia tuna uwezo wa kuresist tabia mbaya.
A section of Jubilee lawmakers have promised to campaign for the Wiper candidate. Wiper has accused ODM of dishonesty after ODM refused to step down its candidate.
Tuko na upinzani na chama tu kimoja kinaitwa ODM. Na ODM safari hii vumbi itaingia ndani ya macho.
This political dishonesty. We went all of us as a team. Sasa tukienda sisi wote kama team, tunasema mmoja wetu aende mbele, anafikiria sasa yeye ni mkubwa zaidi kuliko sisi. And when we as a team we decided to work together so that we deliver the presidency. But instead tumeona maneno, mmeona ile maneno inafanya nini? Watu wanaendelea.
Raundi hii ODM wametuchezea, tumewasupport. In fact, my party leader amekaa nyuma ya Raila mihula mbili. Hiyo peke yake ingekuwa tosha yeye kusema Embakasi South watasupport Wiper.
Bado sisi ni wana coalition wa NASA, mnaona Man Steve hapa na NASA. Si namna hiyo? Lakini naona tutafunza funzo mtu mmoja anaitwa Sumra. Si namna hiyo? Because yeye angekuwa na hiki kiti ambacho Wiper ilikuwa imehifadhi na tukawachia ndugu zetu wa ODM wakachukua zingine. Si ni kweli? Wangetuachia tu haka kamoja.
The electoral body is yet to announce dates for official campaigns for both Embakasi South constituency and Ugenya constituency that are expected to start mid next month. Patrick Amimo, KTN News.